Maji ya Nashon TV, mambo ni vipi, mambo ni gani? Ni matumaini yangu kwamba uko poa na unaendelea vizuri na ni buheri wa afya pia. Tuko hapa leo kukuongelea kuhusu swala la kimichezo zaidi. Kwa hiyo mwana michezo, kama bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, ni kusihi ufanye hivyo iwe wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Bana, kwa siku ya leo tumekuletea habari kubwa kabisa ambayo inahusisha klabu ya Simba, ambapo sasa walifanikiwa kumtangaza mchezaji wao mpya Awesu Ali Awesu kutokea pale KMC, lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba mchezaji huyo alikuwa bado ana mkataba na KMC. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana Simba kufanya maelewano na KMC kwa sababu KMC wanadai kwamba alisaini mkataba bado akiwa na mkataba wa kwao KMC. Kwa hiyo KMC wametia ngumu katika kumwachia Ali Awesu. Na pia leo katika habari kubwa ambazo tumezisikia za kimichezo, Ahmed Ally tulipiga naye story akatujuza moja mbili tatu kuhusiana na Awesu Ali Awesu kwamba pamoja na kwamba KMC watakuwa na mgogoro naye bado, lakini kuna njia ambayo Simba wataitumia katika kuhakikisha kwamba huyu Ali Awesu Ali anakuwa ni mchezaji wao, kwa sababu alisema kwamba KMC ni ana ujamaa nao. Kwa hiyo ni kitu cha kuongea tu na kujaribu kudiscuss katika kuweka sawa hili jambo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba klabu ya Simba itaenda kufanikisha usajili huu na utakuwa ni usajili ambao umezua gumzo, lakini naamini kwamba kutokana na ukubwa wa Simba itakuwa ni njia sahihi katika wao kurekebisha hili la. Pia bana, sio Awesu ndo amekuwa mchezaji wa kwanza kuwa na mgogoro na Simba, ni wachezaji wengine kadhaa tumeona hapa nyuma wamekuwa na mgogoro, tukizungumzia kama mtu kama Lameck Lawi, bado Simba wanavutana na Coastal Union. Tunajua hapo nyuma waliitwa na TFF, lakini hakupatikana mbadala au hakupatikana solution ambayo inaweza ikapitiwa katika kusuluhisha jambo lao wao kati ya Coastal Union na Simba, kwa sababu wanadai Coastal Union kwamba waliambia Simba watume hela tarehe 30, lakini Simba wakatuma tarehe 5 mwezi ambao ulikuwa umefuata. Lakini kwa makubaliano yao KMC wanavyodai kwamba walivunja makubaliano kwa sababu Simba walitakiwa walipe hela tarehe 30 na wakalipa tarehe 5. Kwa hiyo ndo baada walirudisha ile hela, lakini bado enough kwamba huyu mwamba Lameck Lawi bado hajarejesha hela ya Simba katika akaunti za Simba, bado anaimiliki ile hela kwa sababu klabu waliingizia timu hela na akamuingizia mchezaji hela. Kwa hiyo bado mvutano huko mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba sajili hizi mbili za kati ya Ali Awesu Ali na huyu mwamba Lameck Lawi beki wakati huyo kutoka pale Coastal Union bado wanavutana Simba na Coastal Union na Simba na KMC. Hii ni sio picha nzuri katika klabu kubwa kama Simba kuvutana na hizi timu ndogo ndogo. Wangefanya kuwa na njia moja tu ambayo wangeweza kuitumia ili kusuluhisha hizi jambo zote mbili zikaenda sawa. La kingine mwanamichezo ni kusii tu wewe ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, hemu ishi na comment hapo hivyo, afu subscribe, ufungue alama kengele iko hapo juu ili uweze kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Majina yangu mimi ni yale yale Nashon_TZ pale Instagram unanipata kwa majina hayo, TikTok, Facebook pia unanipata hivyo hivyo. Ni kutokea hapa Nashon TV. Sina kingine zaidi, nilikuwa ni ripoti ya leo ni kuhusiana Lameck Lawi na Ali Awesu Ali. Tukutane panapo majaliwa muda mwingine tena kukuletea habari kubwa za kimichezo. Mimi kama nilivyokuambia, Nashon TV na sign out.